Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yeah, siku ya Disemba 18 mwaka 2018, msanii huyu Diamond Platnumz na mwenzake Rayvanny Vanny Boy waliweza kufungiwa na Baraza la Sanaa la Taifa, I mean BASATA, kufanya show au onyesho lolote lile ndani na nje ya Tanzania. Ni kufuatia wasanii hao kuperform ngoma ya Mwanza maarufu kama Nyegezi kwenye tamasha la Wasafi Festival lilofanyika huko jijini Mwanza nchini Tanzania. Sasa kuna show ambazo tayari zilikuwa zimekwisha andaliwa. Kuna show ile ya Embu nchini Kenya, pia ilikuwepo ya Mombasa. Hii ni ya Wasafi Festival. Wasanii wote wa Wasafi wanatakiwa kuperform pale na tayari right now wamekwisha ingia nchini Kenya. Pia kuna ile ya Nairobi ambayo itafanyika siku ya tarehe 31 mwaka huu 2018 mwezi Disemba, pale kwenye viwanja vya Uhuru Gardens Nairobi. Ile ya Mombasa itafanyika tarehe 26. So tayari show hizo zilikuwa zimekwisha andaliwa na wasanii wote wanatakiwa kuperform kutoka Wasafi. So sio Diamond Platnumz, sio Rayvanny, Mbosso, Queen Darleen, Lava Lava pamoja na Harmonize, Konde Boy huyu kutoka uko mkoani Mtwara. So watu wakajua kwamba huenda show hizo zitakuwa, lakini siku ya jana Diamond Platnumz akiwa pale Nairobi nchini Kenya alikuwa akifanya press conference na waandishi wa habari. Alikuwa na crew nzima ya Wasafi na kusema kuwa show zote hizo watafanya kama kawaida na wasanii wote kutoka Wasafi watakuwepo. So yeye pia na Rayvanny Vanny Boy watakuwepo, iwe ile ya Mombasa ya tarehe 26, ya Uhuru Gardens pia ya tarehe 31 watakuwepo wote kama kawaida. So watu kahisi huenda wamemaliza na BASATA, na yeye pia alifunguka na kusema kuwa tayari wameruhusiwa na BASATA kwenda kufanya onyesho hilo la pale Nairobi na la kule Mombasa. Pia akaongeza na la Komoro pia, so ataenda mpaka Komoro. Sasa leo hii Baraza la Sanaa la Taifa limekanusha taarifa hizo na kusema kuwa wasanii hao wameamua kudanganya na kupotosha, so wanaweza kukutana na adhabu nyingine kubwa zaidi ya ile ya mwanzo kama tu watakaidi agizo la BASATA na kutumbuiza kwenye maonyesho hayo. Tumsikilize hapa mwandishi wetu habari Angel Masi akitusomea barua hiyo kutoka Baraza la Sanaa la Taifa, I mean BASATA.
Barua kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Barua hii imeandikwa tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2018. Taarifa kwa umma. Baraza la kanusha kuwaruhusu wasanii Diamond Platnumz na Rayvanny kufanya onyesho la sanaa. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limekanusha habari zinazosambaa kwenye vyombo vya habari hususan kwenye mitandao ya kijamii kuwa limewaruhusu wasanii Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz na msanii mwenzake Raymond Mwakyusa almaarufu kama Rayvanny kufanya maonyesho nje ya nchi. Ikumbuke kuwa tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2018 baraza limewafungia wasanii hao kujishughulisha na sanaa ndani na nje ya nchi kwa kipindi kisichojulikana kutokana na kutumia kwa makusudi wimbo wao wa Mwanza ambao umefungiwa na baraza kwa sababu za kimaadili. Baraza linasisitiza kuwa halijawafungulia wasanii Diamond Platnumz na Rayvanny kufanya onyesho lolote lile la sanaa ndani na nje ya nchi. Aidha, baraza kwa mara nyingine linawataka wasanii hao kutii maagizo waliopewa na kuacha mara moja kupotosha umma kwa kusambaza taarifa za uongo kabla ya hatua kali kuchukuliwa dhidi yao. Sanaa ni kazi, tuipende, tuikuze na kuithamini. Barua hii imesainiwa na Onesmo Kayanda ambaye ni katibu mtendaji wa BASATA.
Naam, hiyo ndo barua ya BASATA kufuatia kauli ya Diamond Platnumz aliyoitoa siku ya jana kule nchini Kenya, akusema kwamba wameruhusiwa na BASATA kutumbuiza kwenye onyesho la kule Mombasa pamoja na la Nairobi litakalofanyika pale kwenye viwanja vya Uhuru Gardens huko nchini Kenya. Pia yeye pia aliongezea lake la Komoro bila kusahau la Embu. So matamasha yote hayo hatakiwi kuperform yeye na Rayvanny. Ni pigo kubwa sana kwa WCB Wasafi.
Na mambo yanaendelea kuwa mabaya kwa upande wa Wasafi. I don't know now watalifix hili tatizo. Na taarifa kutoka BASATA zinasema kwamba endapo Rayvanny na Diamond Platnumz watakaidi maagizo hayo kutoka BASATA, basi watakuwa wamevunja sheria za nchi, so watahukumiwa kama watu wengine ambao wametenda makosa kama ya wizi, mauaji na makosa mengine kadha wa kadha. So watahukumiwa kutokana na sheria, cause watakuwa wamekiuka sheria za nchi. E bana, ni tabu tena tabu kweli kweli. Mambo yanaendelea kuwa magumu kama nilivyokuambia hapo awali kwa upande wa WCB Wasafi. Ila siku ya jana pia Diamond Platnumz aliweza kuwaomba msamaha watu wote ambao wamewakosea kwa kuperform ile ngoma ya Mwanza maarufu kama Nyegezi kule jijini Mwanza nchini Tanzania kupitia video clip hii hapa. Emsikilize hapa.
Naitwa Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz na mwenzangu Raymond Shabani Mwakyusa almaarufu kama Rayvanny. Kwa unyenyekevu mkubwa tunaomba radhi Jamhuri yetu tukufu ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Tamaduni na Michezo, Baraza letu la Sanaa la Taifa na kila aliyekuazika kwa kuperform wimbo wa Mwanza katika show yetu ya Wasafi Festival Mwanza. Japo tunajitahidi kuwa vijana wenye mfano bora katika taifa letu, lakini kama ujuavyo binadamu siku zote hatuwezi kupatia, na ikatokea siku zote tukakosea, na kweli tumekosea kwa kuperform ule wimbo ambao ulifungiwa. Tunaahidi kutorudia tena kwa kosa lilotokea, lakini pia kupitia kazi zetu za sanaa kuwasihi mashabiki na wasanii wenzetu kuwa mabalozi wazuri wa tamaduni zetu.
Naam, kama ulivyomsikia Diamond ilibidi awe mpole tu, lakini BASATA wameendelea kukazia pale pale, so hakuna msamaha wala nini, na taarifa hizo za kuruhusiwa wao hawazitambui, so wakijichanganya tu wakaperform kwenye show hizo wanalo. Ebane, mambo bado ni magumu, taendelea kusema mambo bado ni magumu kwa upande wa Diamond na Rayvanny. Una lipi la kusema juu ya haya ambayo yanaendelea? Niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDLE3DD3, Simba Young OG kabisa NCOZ. Niguse sasa Instagram yani IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu, nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya cha maana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye.
Busara na upole na hekima nilorithi kutoka kwa mama yangu, mama kuvijali kuna silingani kabisa kwa nawe na kule kakata kabisa na shina la penzi langu nana zamani. Zikushana mwana na choma bani pete na kuwa mke fulani dunia sana sana ile siku jena mwana na choma bani pete na kuwa mke fulani sana ile siku jena mwana na choma bani pete na kuwa mke fulani sana sana.
Siwezi kutoka Mbagala, oh, Katijala, Katumbagala, oh.
Middlesimba, we are everywhere. Middlesimba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.